Pia hawa watu hawanitafakari mimi, hawanipendi mimi. Upendo si uone. Asubuhi nimekesha hapa, nimekuwa na wakati mgumu sana kuombea kanisa rehema. Nimeamka asubuhi baada ya maombi ya saa 12. Shida ulionayo, pendo lako lilipo haliko kwa Mungu. Na uliwaza kwamba nikija kanisani ndio nampenda Mungu. Hapana. Kupenda kunaanza moyoni. Kutafakari kwako kuwe ni Mungu. Nia yako ishikwe na Mungu. Yaani kati ya vitu ambavyo vingekufanya waseme huyu ni wa kanisani, huyu ufahamu wake. Kuna mmoja hapa walimuita si Mama Maria kabisa. Pia huyu ni Mama Maria, yaani una kanisa huyu, manake anamuona kila saa. Yaani anakuambia nisipoenda kanisani najisikia vibaya. Inua mikono yako juu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Usipotubu, anasema ninakuja, nitakiondoa kinara chako mahali pake. Apendaye baba au mama kuliko mimi, Yesu anasema hanistahili. Apendaye mke au umbu lake au mali au ndugu, Mathayo anasema, Yesu anasema kwa Mathayo 10, hanistahili. Wala asiyejitwika msalaba wake na kunifuata hanistahili. Anasema hata nafsi yako kuna vitu lazima uinyime kwa ajili ya Mungu. Tumejifunza kunyima watu nafsi zetu, kuwapa watu vitu. Unatoa fedha nyingi, unaweza ukampa mtu na wewe kiatu chako kimetoboka usikinunue. Lakini Mungu upendo wake hauoni. Mimi ni mjumbe tu, nimetumwa. Mungu anasema taabu, shida hazitaondoka. Yeyote ambaye ameingia kwenye kumtafakari, kumpa moyo, ndiye ambaye anambeba na kumsaidia. Sijajua kama wimbo unarudi, kama uko sawa unaweza ukaimba. Ikiwa umejua mahali ulipoanguka, rudi, rudi kwa Mungu. Rudi mikono kwa Mungu. Rudi mikono salama.
Kutoka mbali.
Awamu ya kwanza, naomba dokta ongoza maombi haya ya toba, taendelea.